Astaghfirhum ma staghfaruni. Sema Bwana Mtume anasema sheitani alimwambia Mwenyezi Mungu kwamba kwa uweza wako wewe huyo Mwenyezi Mungu, kwa uweza wako basi Mola wangu nasema hivi, sintoacha kuwapotosha waja wako madamu roho zao zipo katika viwiliwili vyao, madamu roho zao zipo katika viwiliwili vyao, na mimi sitoacha kuwapotosha. Na Mwenyezi Mungu akamjibu akamwambia, na mimi kwa utukufu wangu na ujabari wangu na uweza wangu sitoacha kuwasamehe, sitoacha kuwasamehe madamu na wao wananiomba msamaha. Huyu ndiye sheitani. Kwa nini ndugu yangu nakuletea mada hii? Ni kwa sababu nasema tena, huwa yarakum huwa wa qabiluhu min haithu la taraunahum, yeye shetani anakuoneni kwa mtindo ambao ninyi hamumuoni. Watu tunaingia katika maasi kwa sababu shetani anatuingiza kwa mtindo ambao sisi hatumuoni namna gani anavyotuingiza. Watu tunapata matatizo ya aina mbalimbali kwa sababu shetani ametuingiza huko kwa namna ambayo sisi hatumuoni shetani huyo anavyotupeleka huko. Watu tumepata maradhi ya aina mbalimbali kwa sababu hatuoni namna gani shetani yule alivyotupeleka. Huwa yarakum huwa wa qabiluhu min haithu la taraunahum, yeye anakuoneni kwa mtindo ambao ninyi hamumuoni. Sasa leo hii wapo watu ambao wanasumbuliwa na machawi, wanasumbuliwa na maradhi ya kishetani, wanasumbuliwa na masheitani, wanasumbuliwa na maradhi ya kichawi, wanasumbuliwa na uchawi kwa mtindo ambao sisi hatuoni. Hapa tunaita Kiswahili cha sasa tunasema chale tochi. Chale tochi. Unapokuwa mwanadamu umepigwa chale tochi na wachawi, basi wewe popote pale utakapokwenda unaonekana. Chale tochi. Chochote unachokifanya unaonekana. Mipango unayoipanga unaonekana. Ahadi unayoahidiana na watu na jamaa zako zinaonekana, na kila mpango unaofanya unaonekana kwa wachawi, unaonekana kwa mashaitani. Allah anasema huwa yarakum huwa wa qabiluhu min haithu la taraunahum, yeye shetani anakuoneni na majeshi yake wanakuona. Majeshi yake ni wachawi. Sasa ili uweze kufanikiwa maishani mwako, ikiwa kama umeweza kupigwa chale tochi hizo, lazima uweze kupata suluhisho la kujiondosha huko ulipo ili uweze kukaa salama. Wapo watu wameharibikiwa maisha yao. Mtu anadhani kwamba mimi nikiwa Amerika, mimi nikiwa Arabuni, mimi nikiwa China, nikiwa